2 Samuel chapter 9. 2 Samuel, jipatie sauti.
Samueli wa pili sura ya 9.
Amen. 2 Samuel chapter number 9.
Samueli wa pili sura ya 9.
Amen. Father, we thank you for sacrifice, offering, tithes. Bless them, O God. Increase them. Fulfill your word concerning giving. In Jesus' name we pray.
Amen.
Amen. 2 Samuel chapter number 9, verse 1.
Samueli wa pili sura ya 9 mstari wa kwanza.
I will be very brief because time is far, far much gone.
Nitaenda kwa ufupi kwa sababu masaa imeenda sana. Kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Jonathani? Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli, jina lake Siba. Basi akamuita haende kwa Daudi, na mfalme akamuuliza, wewe ndiwe Siba? Naye akasema, ni mimi, mtumwa wako ndiye. Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu. Mfalme akamwambia, yuko wapi? Siba akamwambia mfalme, tazama, yumo katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi mfalme Daudi akatuma watu wakamuondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi Mefiboshethi mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi, akaanguka kifudifudi, akasujudu. Daudi akasema, Mefiboshethi. Naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako. Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima. Akasujudu akasema, mimi mtumwa wako ni nini?
Amen. 2 Samuel 4:4. 2 Samuel 4:4.
Samueli wa pili sura ya 4 mstari wa 4. Naye Yonathani mwana wa Sauli alikuwa na mwana aliyekuwa na kilema cha miguu, alikuwa amepata miaka 5. Habari za Sauli na Yonathani zilipofika Yezreeli, na yaya wake akamchukua akakimbia. Ikawa alipokimbia kwa haraka, yule mtoto akaanguka akawa kilema, na jina lake aliitwa Mefiboshethi. Na wale wana wa Rimoni na wale wana wa Rimoni, Berothi, Rekabu na Bana wakaenda wakafika nyumbani kwa Ishiboshethi wakati wa hari ya mchana, alipokuwa akipumzika adhuhuri. Wakafikia kati ya nyumba kana kwamba wanataka kuchukua ngano, wakampiga mkuki wa tumbo. Kisha Rekabi na Bana nduguye wakakimbia.
Amen. Nilikuwa nataka ufike usome hapo mstari wa 4 tu, na ili tukaweze kuelewa. There was this man called Mephibosheth.
Kulikuwa na huyu mtu aliyekuwa anaitwa Mefiboshethi.
I want to talk about the mercies of God,
Nataka kuongea kuhusu rehema zake Mungu,
because our God is a merciful God.
kwa sababu Mungu wetu ni mwenye rehema.
There was a man called Mephibosheth,
Kuna mtu aliyekuwa anaitwa Mefiboshethi
and he was from a royal family.
na alikuwa ametoka katika familia ya utawala.
The Bible says he was a son of Jonathan,
Biblia inasema kwamba alikuwa mwana wa Yonathani,
and Jonathan was a son of Saul.
Na Jonathan alikuwa mwana wa Daudi
Saul was the king of Israel.
na Sauli alikuwa mfalme wa Israeli.
Saul had some differences with David
Sauli alikuwa na kutosikizana na Daudi
because David was anointed of God
kwa sababu Daudi alikuwa ametiliwa mafuta na Mungu
while Saul was chosen by men.
na Sauli naye alikuwa amechaguliwa na watu.
There is a difference between an appointment and an anointment.
Kuna tofauti kati ya kuchaguliwa na kutiwa mafuta.
Hallelujah.
Haleluya.
Men can appoint you,
Watu wanaweza kukuchagua,
but it is only God who can anoint you.
lakini ni Mungu anayeweza kukutia mafuta.
Saul was appointed by men,
Sauli alikuwa amechaguliwa na watu,
but David was anointed by God.
lakini Daudi alikuwa ametiwa mafuta na Mungu.
Remember when Israel said, we need a king like other tribes.
Kumbuka wana wa Israeli waliposema wanataka mfalme kama zile taifa zingine,
They said, we don't want to be led by a prophet.
walisema hatutaki kuongozwa na nabii,
And they were given Saul as their democratic leader.
na wakachaguliwa, wakapewa Sauli kama kiongozi wa kidemokrasia.
Democracy is when people choose their leaders to lead them.
Demokrasia ni mahali ambapo watu wanachagua watu kuwaongoza.
But now David was never chosen by any man.
Lakini Daudi hakuchaguliwa na mtu yeyote.
God found a leader in the house of Jesse.
Mungu alimchagua, alimpata kiongozi katika nyumba ya Yese,
And he sent the prophet Samuel to the house of Jesse.
na akatuma nabii Samueli katika nyumba ya Yese.
He was told, go to the house of Jesse. I have found a leader from there.
Akaambiwa katika nyumba ya Yese nimepata kiongozi pale,
Anoint him and make him a king over Israel.
mtie mafuta na umfanye kuwa mfalme wa taifa la Israeli.
And the Bible says, Mephibosheth, when he was 5 years,
Na Biblia ikasema Mefiboshethi alipokuwa na umri wa miaka 5,
when he was only 5 years,
alipokuwa na umri wa miaka 5,
there was a rumors of war.
kulikuwa na vurugu na vita,
There was rumors of war.
kulikuwa na kutangazwa kwa vita,
And there was this lady who was supposed to take care of Mephibosheth.
na yeye aliyekuwa anamchunga Mefiboshethi
When he heard that there is war and the armies of David are coming to attack the house of Saul.
alipopata habari ya kwamba kuna vita na jeshi la Daudi linakuja kuvamia nyumba ya Sauli,
Remember, there was war between the house of David and the house of Saul.
na ukumbuke kulikuwa na vita kati ya nyumba ya Daudi na Sauli.
Tafadhali mtu ashughulikie watoto. Mwalimu. There was war between the house of David and the house of Saul.
Palikuwa na vita kati ya nyumba ya Daudi na Sauli,
And the house of Saul became weaker and weaker.
na nyumba ya Sauli iliendelea kudidimia, kuwa na unyonge kila wakati,
The house of David continued to be stronger and stronger.
na nyumba ya Daudi ikaendelea kuwa imara na imara.
Pastor Wycliffe, I need a better sermon.
Mambo ambayo yalifanywa juu yako ukiwa mtoto na uyajui, leo unayashinda kwa jina la Yesu.
Maũndũ mangĩ ũtangĩka ũmũthĩ no nĩ wekirwo rĩrĩa warĩ mwana magĩtũma ũtuĩke kĩonje ndũthiaga na mbere. Magongona mau nĩ marathũkangio nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Mambo ambayo ungefanya wakati ule ulifanywa ukiwa mtoto yanakuzuia usiende mbele, yanaharibiwa na Mungu katika jina la Yesu.
And these things were done by the very people who should have taken care of Mephibosheth.
Na haya mambo yalifanywa na watu ambao walikuwa walinde Mefiboshethi.
Some of us, when we were born, our parents had not planned to give birth.
Wengi wetu tulipozaliwa, wazazi wetu hawakuwa wamejiandaa kuzaliwa kwetu,
And they spoke words that were negative to us.
na wakaongea mambo ambayo haikuwa ya baraka juu ya maisha yetu.
And I'm not telling you things that are not there. I told you things that even concerns my personal life.
Sikwambii mambo
I had to go through a big plantation of tea plantation just to take me home.
aliachwa pale. Mamake alitembea safari mrefu katika mashamba ya majani chai ili apate kumpeleka, na hakukuwa na magari.
That is an altar of abandonment.
Hiyo ni madhabahu ya kukataliwa.
That is an altar of rejection.
Madhabahu ya kukataliwa.
People abandon you for nothing.
Watu wakakuachia, wakakuacha tu kwa sababu, bila sababu.
And when you grow up, if you don't break that altar, you will be left by people the way you were left in that hospital.
Na unapokuwa usipovunja hiyo madhabahu utaachwa na watu vile ulivyoachwa kuwa mtoto.
Because there is an altar of abandonment that was raised in your childhood years.
Ni kwa sababu pana madhabahu Mtoto.
If your mother got conceived when he was not prepared and he spoke words concerning that pregnancy, trust me you, there is an altar that was started in your childhood.
Kama mamako alipata mimba pasipo kujiandaa, na kuna mambo ambayo alisema wakati wa kabla uzaliwe, hiyo mambo bado uniamini na kudhuru.
But we came with an authority and power from heaven this morning.
Lakini kuja na upako na nguvu asubuhi ya leo,
We are breaking every altar that started the journey with us when we were born, when we never knew anything.
Tunavunja madhabahu yote ambayo ilianza safari na sisi wakati ambapo hatukuwa tunajua chochote.
Is there anybody who is ready to break such altars this morning?
Kuna mtu ambaye amejiandaa kuvunja madhabahu ya aina hiyo?
Is there anybody who is ready to break those altars this morning?
Kuna mwenye amejiandaa kuvunja hayo madhabahu mchana wa leo?
The Bible says about David in Psalms number 51.
Biblia inasema kuhusu Daudi katika Zaburi 51,
He found himself stealing another man's wife.
alijipata akiiba bibi wa mwanamume mwingine,
And when he was the prophet of God came to rebuke him because of the sin he did.
na nabii wa Mungu akakuja kumkemea kwa sababu ya dhambi aliyotenda.
He went to God for the appealing of his case.
Alienda mbele ya Mungu ili kutetea hukumu yake.
He told God, consider me, don't judge me so fast.
Akaambia Mungu, tafadhali nisikize, usinihukumu kwa haraka.
I know my case is different.
Najua hukumu langu ni tofauti.
I know my case is different, my God.
Najua kesi yangu ni tofauti, Mungu wangu.
Yes, I did what people are accusing me that I have done.
Ye, ni ndio nilifanya mambo ambayo watu wananishutumu ya kwamba niliyatenda.
But listen to me one more time before you judge me.
Lakini nisikize mara nyingine kabla unihukumu.
He told God, I know I was born when I was in iniquity.
Biblia anasema kwamba Mungu, najua ya kwamba nilizaliwa katika dhambi.
My mother conceived me when she was a sinner.
Mamangu alipata mimba yangu wakati alikuwa mtenda dhambi.
Hallelujah. In Psalms number 51, starting from verse number 1.
Haleluya. Zaburi ya 51 kwanza mstari wa kwanza.
The mother of David was bad news.
Mama yake Daudi alikuwa habari mbaya.
When she was going to men,
Alipokuwa anaenda kwa wanaume akashika mimba
she conceived when she was not married yet.
wakati ambapo hakuwa ameolewa bado,
And probably she did not even know who was the father.
na huenda ikawa hata kujua nani mwenye mimba.
Because probably she had gone with many men.
Kwa huenda ikawa alikuwa ametembea na wanaume wengi.
And the Bible says, David appealed for his case.
Na Biblia inasema Daudi akaenda kujitetea hukumu yake mbele za Mungu.
Is there anybody who is ready to appeal for his case this morning?
Kuna mtu ambaye ako tayari kutetea hukumu yake mbele za Mungu?
Is there anybody who is ready to go before God in prayer
Kuna mtu ambaye amejiandaa kwenda mbele za Mungu katika maombi,
and stop God from judging your life
amsimamishe Mungu kuhukumu maisha yake
because of the things you find yourself doing?
kwa sababu ya mambo ambayo ulijipata ukiyatenda?
The Bible says David repented before the Lord
Biblia inasema Daudi alitubu mbele za Mungu
and he said, my mother, he conceived me
akasema, mamangu alipata mimba yangu katika dhambi, katika aibu.
in iniquities, in transgression. And because my mother was with iniquity,
Na kwa sababu mamangu alikuwa katika dhambi,
the iniquities of my mother's house,
dhambi ya nyumba ya mamangu
they have been following me.
zimekuwa zikinifuata.
Anytime I try to avoid them,
Wakati ambapo najaribu kuzizuia zinanifuata, kwa sababu simo katika damu,
they pursue me because they are in the blood. It is only God who can cure them.
na ni Mungu mwenyewe ambaye anaweza kuzitibu.
This is an issue of blood.
Kwa sababu ni kitu ambacho iko katika damu.
It is only God who can heal the issues of blood.
Ni Mungu pekee yake ambaye anaweza ponya mambo yanayohusiana na damu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Even today, the sicknesses that touches blood, nobody can heal.
Hata wa leo dhambi ambazo zinagusa damu ni Mungu ambaye anaweza ponya.
No doctor can heal HIV.
Hakuna daktari ambaye anaweza ponya ugonjwa wa ukimwi.
No doctor can heal cancer.
Hakuna daktari ambaye anaweza ponya saratani.
No doctor can heal cold and flu.
Hakuna daktari ambaye anaweza ponya hiyo ugonjwa inahusiana na baridi na homa.
Homa, homa. Nobody, no doctor.
Hakuna daktari.
Hallelujah.
Hallelujah.
It is a virus.
Kwa sababu ni virusi,
And a virus deals with blood.
na virusi vinahusiana na damu.
If you have cold, you are never given any medicine to heal you.
Na kama uko na homa hakuna dawa utapewa ya kukuponya.
They give you the medicine to suppress the effects.
Wanakupeanga dawa za kufinyilia ile madhara.
If you are HIV,
Kama uko na ugonjwa wa ukimwi,
they cannot give you medicine to heal your HIV.
hawawezi kupea dawa ya kuponya HIV.
It is only Jesus.
Ni Yesu peke yake.
It is only Jesus.
Ni Yesu peke yake.
Hey, it is only Jesus.
Ni Yesu peke yake.
If you are a thief and your uncle and your grandfather had the same spirit,
Kama wewe ni mwizi na mjombako na guka yako walikuwanga na hiyo roho,
even if we take you to jail,
hata tukipeleka katika jela utaiba hata ukiwa kwa jela.
you will steal even in jail. Utaiba sahani za wenyewe jela.
We will steal other man's plate.
Hiyo kitu iko ndani yako. Hiyo kitu ni Yesu tu anaweza badilisha.
It's only Jesus who can change that.
Na nilikwambia kuna mtu King'ero alikuwa anaitwa, sorry, sitamtaja jina, ni jirani ya Njoki. Alikuwa mwizi.
I told you that there's someone in Kingero is neighbor to Joki.
Angekamatwa leo.
When he was arrested like today.
Wacha nikiongea Kiswahili unanyamaza. Akishikwa leo anapigwa, anatandikwa. Anaenda nyumba tunasema amekufa. Hata chairman anamjua. Unasema gai gaka ni gathira. Kamsuri, tunaita kamsuri. Unaona ako na panga hapa alipigwa 1914, ingine ni rungu hapa alipigwa 2013. Alikuwa na majeraha kila mahali. Na nakwambia ukimpiga leo, kesho akipata nguvu ya kusimama, utasikia ameiba mboga na hapo. Na jana alipigwa kwa sababu hiyo kitu ilikuwa ndani ya, sio ile wizi ya kujiwekelea, hiyo iko ndani ya damu. Bwana asifiwe sana. Wengine wako na roho ya uongo. Haki mtu anaweza danganya hata Roho Mtakatifu. Muongo ameokoka, lakini uongo ile iko ndani ya huyo mtu. Grade 1. Atakupanga upangike kwa sababu hiyo kitu iko ndani yake. Si yeye mwanzilishi, kuna mwanzilishi alikuwa kule nyuma. That thing is in the blood. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
David had these weaknesses with girls and ladies.
Daudi alikuwa na hiyo unyonge ya wanawake na wasichana.
Anytime he saw a skirt,
Wakati wote aliona skirt anakuwa wazimu.
he was mad. Hallelujah.
Hallelujah.
Na hiyo kasida ni mbaya. Hata ukiokoka nayo kasida iko. Ukiona ukienda Timna unapata. Ukienda Gaza unapata. Samson alikuwa na shida kama hiyo. Even though he was very anointed. Na unajua watu wahubiri mambo haya, lakini wacha niyaongee tu. Samson alikuwa na shida hiyo ya kuona. Si ya kwamba alikuwa handsome kuliko wengine. Wakati uko na ile madhabahu ndani yako, utakuwa unapata haraka sana. Na kuna ndugu ingine inatafuta kamoja tu kakuoa, na ako serious, anatafuta kasichana kamoja aoe, aki hakuna, hajawahi pata. Akienda kuambia msichana, hata ninafikiria tuombe, tuanze familia pamoja. Msichana anambia, we enda uombe tena, sio mimi. Na huyu brother hana hata usherati ndani yake. Lakini kuna jamaa ingine ni msherati kupindukia. Usherati iko ndani ya damu yake. Akienda mahali dada wote wana faint. Kai mwanake korogara. Na hii brother iko na mashavu inakaa kama ya gorilla. Lakini wasichana wote wanampenda kwa sababu madhabahu ya usherati iko ndani yake. Praise the Lord.
Amen.
Unasikia sister vile mnasema amen vizuri. Wacha niende kwa sisters pia. Hata sister, utaona sister mwingine hata sio mrembo. Hata anatembea kama Charlie Chaplin. Si ati ni mrembo, lakini kila mahali anapita, kila kijana. Si ati uko mrembo, Bwana asifiwe sana. Ni madhabahu yenye iko ndani yako. Kijana wa kufagia kwa baba Kamau, kijana wa kukamua ng'ombe, baba wa Mboi. Iko madhabahu iko ndani yao ambayo inavuta hao wengine wako na madhabahu kama yako. Mwenye anakwambia ako na madhabahu kama yako. Na nikakuuliza Lupita Nyong'o na vile ako mrembo, akakuja hapa, utasikia akiambiwa na ni mrembo kuliko wewe na ako na pesa, utasikia niko ulia tororania. Miss Kenya yule mrembo kuliko wewe akipita hapa, apite hapa, utasikia watu wa shangaa na watu wa kumikumi wakimuita hivyo. Reka itwaranĩrie, nĩwone mũkũnjarĩria. Utasikia akiitwa. Hataitwa. Na wewe ulifika standard 6, ukipita kila mahali.
Hey, sister, kwa sister ya nani? Mimi kama ni mimi wewe namuuliza sister ya nani? Mimi sister yako. Bwana asifiwe sana. Hata wakati umeokoka bado wanajaribu kukuhanya. Na umeokoka na uko na mzee, kuna madhabahu iko ndani yako unafaa udeal nayo. Shida sio hao, shida ni wewe. I love the way you are silent. Unajua kuna injili inaingiaga kwa mifupa, mnanyamaza, hakuna mtu anasema amen. Na hiyo ndio nitapewa ruhusa na Yesu, nitapewa mshahara na Yesu kwa sababu nilikuambia ukweli. Bwana asifiwe sana.
Amen.
The reason unakimbizwa ni kama vile kuku anakimbizwa na paka kila mahali, ona nduhurukaga woka kanitha-inĩ athuri othe nĩwe mendete, wathiĩ ngari-inĩ makanga mothe nĩwe mendete, wathiĩ gĩtatĩ andũ othe nĩwe mendete. Ti atĩ wĩ mũthaka, there is something wrong with you, my friend. There is an altar that is inside you that you need to break. Praise the name of God.
Amen.
Ukienda conference, wachungaji wote wanaanguka na wewe, wale wako weak. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Iko shida, na kama sio wewe, shida ilitoka kwa wale waliokuzaa. Daudi akasema wakati nilizaliwa ni sasa ikarani nitakuchokesha bure. Nimesikia Kiswahili imeshuka. Haleluya. Shida ni kwamba Daudi alipozaliwa alikuwa na madhabahu ya usherati ndani yake, na haikuwa shida, haikuwa ni Daudi, shida ilikuwa ni mama yake. Mama yake aliposhika mimba aliishika katika dhambi, na maandiko inasema ya kwamba alipojikuta amefanya, Daudi alikuwa amemess sana, na haikuwa ni kupenda kwake, ilikuwa ni kwa sababu ya ule mkono unamsukuma. Kumbuka Paulo vile alisema. Paulo alisema, ole wangu, ni nani ataniokoa? Ni nani ataniokoka? Ninajaribu kufanya mazuri, lakini kuna mkono unaonisukuma nijikute nimetenda mabaya. Leo ninatangaza kwa jina la Yesu, kama kuna mkono unatusukuma tufanye yale ambayo hayapendezi Mungu, tunakata huo mkono, tuna paralyze huo mkono, tuna disconnect huo mkono katika jina la Yesu. Daudi akasema, mamangu alishika mimba hatiani. Psalms 51 and kutoka pale 1 and 2. He was conceived in iniquity. Alishika mimba katika hatia. Kwa hivyo mambo yenye ilimfuata yote yalikuwa reference yao ilikuwa ni katika kuzaliwa kwake, jinsi alivyozaliwa. It was in the blood. It was the blood issue. The Bible says the woman had an issue of blood. Kuna mama mmoja alikuwa anatokwa na damu, alienda kwa madaktari, hawakuweza kumponya, hawakuweza kumaliza shida yake. Ukiwa na ile shida ya damu, hata ukaenda rehabilitation, hautaondolewa ile shida. Unahitaji Yesu, because Jesus is the best doctor ambaye ana treat magonjwa ya damu, na ndipo alitoa damu yake na ili tuondolewe ile damu ya kale, tuweze kutembea katika damu ya ushindi, damu ya Yesu pale Kalvari. Hiyo ndio inaweza kutibu magonjwa ya damu. It is the blood that can sort every issue of blood in Jesus' name. Daudi alienda kwa mfalme Saul, akaambiwa mwenye ataua Goliathi nitampatia msichana. Wacha asikie zawadi. Zawadi yake ni msichana. Kabla hajawekwa nguo za vita, aliambiwa kuja tukuweke nguo za vita. Akasema msinipatie hizo. Akachukua ile mawe tano ilikuwa karibu, akakimbia. Bible inasema alikimbia kwa Saul. But the motivational force was not nothing else. It was a girl. Kile kilikuwa kinasukuma Daudi afanye hiyo yote ni kasichana.
Kamrembo.
Uliza mwenzako, ukifanya hii mambo ya Mungu nini nakusukumaga?
Nini nakusukuma? Eh? Nini kinakusukuma?
Muulize, ulikuja kanisa kwa nini by the way?
Ulikuja kanisa kwa nini?
Kama hii mawazo inaweza funguliwa tuone na TV mtu ndani ya kichwa, uone ile motivational force iko kwa watu.
Haleluya. Hata nikihubiri, ile kitu inafanya nihubiri, hiyo ndio Mungu anaangalia. Angĩ mahunjagia nĩ ũiru na ngarari, angĩ ngoro njega, arĩa angĩ wendani, angĩ meciragia nĩ mekũhinyĩrĩrio. Kuna motivation ya kufanya kitu kile unafanya leo, kuna sababu unayafanya. Wengine tunayafanya kwa sababu tu ya Yesu, ya kumpenda Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wengine hata kuokoka hawakuokoka juu ya kumpenda Yesu. Waliokoka kwa sababu gari ilinama tu kidogo ikiwa imekimbia, wakaona ndakua itari muhonoku, ukasema ombi la toba, alafu gari ikakataa kuanguka. Sasa hiyo ulijikuta umeingia kwa box huku umepanga kuingia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndio unajikutanga huko serious na Mungu kwa sababu uliokoka for wrong motive. Bwana asifiwe sana. Wengine mlikimbizwa na Wakalenjin kule Rift Valley, ukaokoka maana uliokoka mshale, ukasema Kai, nikitoka hapa Bwana nitaokoka. That was the wrong motive.
Waambie.
Bwana asifiwe sana.
Waambie.
Mimi ile mara niliokoka cha uongo nilikosea nikiwa mara ya 40, 46. Hapo 46 47. Nilikuwa ninaota nikikufa. Saa hiyo nilikuwa class 8. Ninaota nikukufa, ninakufa na kuzimu ndio kule. Ninaamka usiku, we Bwana, ninapiga magoti hapo hapo ninaokoka. Asubuhi ikifika, kumbe ilikuwa ni ndoto. Kumbe ilikuwa ni ndoto. Ninajikuta nimerudi wapi? Because the motive was wrong. Motivation ilikuwa wrong. Ni kuogopa. Hata siku nyingine niliokoka kwa sababu ya panya. Panya. Zamani za kale mtu angetahiri alikuwa anaambiwa hautalala nyumba ya mama yako. Na nilikuwa mwoga ile mbaya kabisa. Nikaambiwa enda ulale kwa kitchen. Sasa kitchen wameondoa kila kitu, wakaacha ile kaunga kalibaki kadogo. Hawakuhama na panya. Na hawakuhama na kaunga kadogo. Panya imekula hiyo unga usiku, na ni mimi mara ya kwanza kulala nje ya nyumba ya mama yangu. Nikasikia kar, kar, kar. Nikasema wezi wametembea.
Umekutwa.
Sasa mtu anakufa namna hii akiwa so young. Muthenya wa mbere gukoma nja ni majira. Na wakati huo wizi ilikuwa mbaya sana. Watu walikuwa wanakuja wanakata mabati wanaingia, na wakikukuta wanakukatakata na mapanga. Sasa mimi nikasema this is now the day. Nilipiga magoti kwa kitanda kabla wamalize kukata mabati wanikute nimeokoka. Kama nikukufa nikufe nimeokoka. Nikapiga magoti nikasema ombi la, na sijui ombi la toba nani alinifunza kusema. Nilisema hapo na nikaokoka. Alafu nikasikia panya haitambui. Haitambui maombi ya toba. Nikaanza kuongea usiku, kuita watu ambao hawapo. Kama una Njoroge na anko kumana ithano rĩrĩa rĩaku inene nĩtũkũrenga mũndũ ũmwe ati wasikie tuko wengi kwa nyumba. Hakuna panya haitambui hiyo. Niling'ang'ana karibu masaa 3 usiku kabla nijue ni panya. Nilikuwa nimekaa masaa 3 nikitubu, nikiongea mambo ya upuzi, halafu baada ya masaa 3 ndio nilijua ni panya. Nilijichukia. Nikasema hata hiyo wokovu achana nayo, ilikuwa ni ya panya. Bwana asifiwe sana. David motivation yake ilikuwa ni msichana. Hata wakati alizeeka, watu waliulizana, huyo ameigiza baridi, ni nini inamfurahisha sana? Wakasema kitu inafurahishaga Daudi ni msichana. Akaenda akatafutiwa kasichana. Lakini Mungu ni mwema kwa sababu Daudi alikuwa amedeal na shida yake. Wakati alikuwa mzee hakuguza yule msichana kwa sababu alikuwa amedeal na hiyo issue. Praise the name of God.
Amen.
You can deal with your issue. No matter how bad it is, you can still deal with it. Are we together? So Mephibosheth alikuwa na issue, na ile issue yake ilikuwa ya utoto. Aliangushwa na akafanywa kilema akiwa mtoto, na kila wakati alijaribu kuenda alijikuta ya kwamba uwete yake inamzuia, na maandiko inasema kwa sababu ya uwete ule akaenda kwenye nchi iliyokuwa mbali, mahali ambapo tumesomewa 2 Samuel chapter 9, akaenda mji uliokuwa unaitwa Lodibar. Uwete wake ukampeleka mahali panaitwa Lodibar. Lodibar ni kumaanisha a land of no communication. You can write that, a land of no communication. You know, there are times when your troubles zinakupelekanga katika mji usio na network. A place of no network. Sijui kama umewahi kuwa kwa shida Na huwezi ambia mtu shida yako. Sijui kama umewahi kuwa na matatizo unashindwa utaambia nani. That is exactly the point where Mephibosheth was. He was in a place where he was suffering and he could not tell anybody. Lodibar inamaanisha a land of no communication. Sometimes Mungu anakubali uingie katika mambo ambayo hata kuambia mtu mwingine ni ngumu, hata kushare, hata hakuna mtu wa kushare. Yule mtu unafikiria atakupea kalon kapesa uondoke kwa ile shida, unakuta Mungu amemfunga na huyo mtu hawezi hata kukusaidia. Unafikiri nitakimbia kwa brother fulani amekuwa rafiki yangu, ukikuta kwa huyo brother anakwambia niĩ ndĩrarĩhire mbeca cia tara ira ndĩratigwo itarĩ tiga ciakwa na family yakwa ndirĩ, siwezi nikakusaidia. That is a place called Lodibar, a place of no communication. Umewahi pitia mahali ambapo uko na shida na hakuna mtu ambaye unaweza ukalilia ama ukaita, kwa sababu network Mungu ameifunga kutoka kwa juu, ya kwamba hii shida you are supposed to stay there until Mungu amalizane na wewe. That is called Lodibar. Na katika Lodibar kuna mtu mwingine ambayo an interesting name ambayo nimechunguza nikapata. Akiwa katika Lodibar, a place of no communication, alikuwa kwa nyumba ya mzee fulani. Mahali tumesomewa, the house ilikuwa inaitwa the house of Makir, mwana wa Amieli. Now we go back to the word Makir. Makir ni kumaanisha sold out. Nikataka kujua hii jina Makir inamaanisha nini. Alikuwa Lodibar, a place of no communication. Then above being in a place of no communication, akawa kwa nyumba ya mtu fulani katika mji wa Lodibar, nyumba fulani ya mtu anaitwa Makir. I went now into the Bible dictionary, nikaangalia jina Makir inamaanisha nini. Makir inamaanisha sold out. And I was wondering, what does this mean? Kwa nini akaenda a place of no communication, alafu akaenda kwa nyumba ambayo ni sold out? And when he was in the house of Makir, that is when mercy called him out. Kwa sababu tunataka rehema za Mungu zitufikie, lakini hatujui rehema zinafikiaga mtu aina gani. Biblia inasema ya kwamba he was in the house of Makir. Makir means sold out. Sold out inakujia wapi? Nikasikia Roho wa Mungu akinifunza ya kwamba kama utataka rehema ifanye kazi ndani ya maisha yako, wenda tha cia Ngai irute wĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre wako. You've got to be sold out to God. You have to be sold out to God. Sometimes tunataka tumuone Mungu, lakini we are not sold out. Wakati chombo ama kitu kinauzwa pale kwa supermarket, inaweza kuwa ni kiti kinawekangwa stika hapo juu, kumaanisha ya kwamba hiki hata ukikiona kwa shelf kimeuzwa, hauwezi ukakinunua tena. Kuna mtu alikuja na akakinunua. There is no way unaweza fanya transaction for such a commodity. And believers, Church of Jesus Christ, we need to reach to a place whereby we are sold out to Jesus Christ and there is no space for any other buyer. There is no other transaction that can happen in your life. Wakati utajipeana kwa Yesu 100%. Yaigua ndĩraiga? 100? Yaani ujipeane kwa Mungu, hata shetani anajua huyu ameokoka. There is no other transaction that can happen between the devil and this person. If you are completely sold out, mercy is going to reach you out. The reason why hatu enjoy the mercies of God, it is because hatujafunga milango, hatujajipeana kwa Mungu 100%. We are not yet sold out to the Holy Spirit. We are not yet sold out to Jesus. There is still a place. Kuna kanafasi. The difference between Peter and Elijah was that when Elijah was called, akaambiwa kuja.
Unajua tuna
Hata aliguzwa tu, hakuambiwa kuja, aliguzwa in the spirit, akaanza kumfuata Elijah. The reason why hata kikiumana Elisha hangerudi nyuma, Na unajua tuko na watu wengi kanisani ambao wanaingianga kanisa wakitoka. Si tuko nao? Mtu anatoka anatoa ushuhuda hapa. Hey, tuliomba, niomba na pastor, bra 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 bra. Leo ako moto lakini kesho anaongea tofauti. The reason kuna watu wanakuwa vigeugeu ni kwa sababu hawajawahi jipeana kwa Yesu 100%. Nimeona watu hapa wakiwa leo wako kwa Mungu 100%. 100. Hata ukiona wakililia Mungu, wako kwa Mungu, lakini kesho yake wanakosa the same faith ambao walikuwa wanainena jana. Ni kwa sababu hawajawahi jipeana. They are akina Peter, they are not akina Elisha. Elisha wakati aliamua kufuata Elijah ni kwa sababu wakati alisikia mwito wa Mungu alienda akachinja wale ndume na wale zile vifaa vya kulima. Alikuwa mkulima, lakini mwito umebadilika sasa, because he was sold out, he was decided. Akajua sitalima tena, nimeitwa kazi ya Mungu. Aliua wale ndume na zile vifaa vya kulima akapika nazo, akapea watu kuleni. Kumaanishaje? Mimi ninafuata huyu jamaa, hata kikiumana sina mahali pa kurudi. Praise the name of the living God.
Amen.
This man was sold out. And the Bible talks about Peter. Wakati Peter alifuatwa na Yesu, Yesu akamwambia, nifuate. You are a fisherman, but I'm going to make you fishers of men. Alipofuata Yesu, zile nyavu alikuwa anatega nazo samaki, hakuzipeleka mahali, alizikuja vizuri, akaenda akaziweka mahali, alafu akaambia Yesu, Yesu, twende kwa huduma sasa. Wakati walikuwa wanatembea na Yesu, huduma inaumana, alikuwa anaacha Yesu, anarudia zile nyavu zake, anatoa, anarudia kutega wale samaki. Kwa sababu Peter was not sold out. Leo angefuata Yesu na siku ya kesho anajikuta amemkana Yesu, amerudi kutega samaki. That is the difference between Elisha and Peter. Elisha was sold out, but Peter was not. Peter had a plan B, but Elisha, he never had a plan B. Angalia mtu mwenye hana plan B vile anafanya. Wako na baba yake, wanatenganisha mto wa Jorodani, na anajua yeye ni mwanadamu wa kawaida, anapitia pale kwa njia ya kimuujiza, alafu ile njia amepitia inafungana. Hataki kujiuliza wakati Elijah atachukuliwa, mimi nitarudi na nini? Kwa sababu hana gia ya nyuma. Elijah anamwambia, kwani haujui mtoto wangu Elisha, kwani haujui mimi ninaenda kuchukuliwa? Lakini yeye alikuwa ameamua. Hata Elijah akimwambia rudi na nyuma, alikuwa anamwambia where you go I will go. Hallelujah. Naomi akaambiwa na Rutha, your people shall be my people. Mahali utakufia ndipo nitakufia, watu wako watakuwa watu wangu, Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Anaambiwa na Naomi, rudi nyuma Rutha. Lakini Rutha alijua nimetoa gia za nyuma na side mirror zinazonionyesha na huko nyuma. I am decided I will go forward. There is no chance of going back. I am sold out. But Peter anastuliwa na kasichana, anasema we, Yesu simjui. Anarudi. Peter anakata mtu masikio leo, lakini kesho anakaa na Yesu. Do you know the difference? Peter was not sold out. He had not given himself to the ministry 100% like Joshua. Elisha, not Joshua, Elisha. Look at Elisha. Yaani maji inafungana na anajua kuna mahali ataenda akuwe peke yake, lakini hataki kujiuliza atarudi namna gani, maana njia ilitengenezwa kwa njia ya kimiujiza, na yeye alikuwa mkulima, hajajua jinsi ya kufanya miujiza, lakini anafuata tu kwa sababu ako na imani. Hii safari ambayo nimeanzia, kama ni kukufa, I will die in this journey that I have started. I am a sold out brother. There is no way I shall retreat. Alikuwa amesema no retreat, no surrender. Can we have such a people in the house of God? Watu wanasema ũhonokio wakwa ni ũrigithathi wakwa. My salvation is my inheritance.
But the problem is Esau anointing. Esau inakuambianga ukiwa na njaa unaweza patiana wokovu, wewe ushibishe njaa ya siku hiyo. Nimeona wadada hata hapa kanisani, mtu anakuwa na shida, mnasikia ameenda kwa baa, ananunuliwa nyama na pombe, na alikuwa mtu wa kanisa, anaenda analipa nyumba, alafu anakimbia kanisani akilipa nyumba. Rima kaya ya ya bosekere baba baba shekaya we nĩndagũkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩndagũkania ndĩ madhabahu-inĩ. Hata kuna mwingine alikuja akiwa mlevi. Pastor, ninaona mtu analia, nafikiri leo niko na anointing, yaani naongelesha huyu dada analia, na kumbe ni pombe. Nikajua hata si mafuta yangu, hii ni pombe hii. Niko nimefikiria kama ni mafuta. Namsalimia, Bwana asifiwe. Amen. Akatubribe. Mimi sio huyo pastor una bribe na sadaka. Mimi sio pastor wa kubribe na sadaka. Nimejua kukaa masikini na ninajua utajiri ni nini. Huwezi nipaka na pesa mimi. Oh. Pastor, niombee. Nasikia siko sawa. Na ninasikia hii kaharufu kanatoka kwa mdomo haka sio ka anointing haka, hii ni pombe. Wakati nyumba imelipwa, unakimbia kanisa. Wakati kimeumana, unaenda kwa sponsor. Shindwe katika jina la Yesu.
Amen.
Tunakataa hiyo upako kwa hii nyumba.
Yeah.
Ngai witũ ndegũtukanio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah.
Amen.
Uliza mwenzako, are you sold out to God?
I sold out to God.
Ama neti, muulize ulipookoka neti uliweka wapi?
Nilikuwa
We, nataka ulize hiyo bila hakuna haraka. Nataka umuulize pole pole, hatuna haraka.
nilitupa
Muulize ulipookoka ile neti ulikuwa nayo kabla uokoke ulipeleka wapi?
ya uchafu. Ile neti ilikuwa ya uchafu.
Make sure amekujibu.
Nilitupa kwa bahari.
Make sure nitauliza, nitamuulize tumaundu tuu wekaga atutigire kũ.
Na ya kulia.
Haya ni wakati wa majibu sasa. Amekwambia alipeleka wapi? Ha? Alitupa? Alichoma?
Alipeana.
Wasoga amekwambia alipeleka wapi? Ako sawa? Wenye walitupa wanaweza enda kutafuta, si ndio? Okay, nilitupa wapi? Unajua kuna wakati niliiba pesa. Kabla sikuwa nimeokoka, Bwana asifiwe sana.
Oh, oh.
Nilikuwa standard 8. Nikaenda mahali maadhe anafichaga pesa. Nikaenda nikachomoa. Nilichomoa 500 na ni miaka ya zamani. Alafu nikaenda pale kwa Ziki. Wale wanajua kwa Ziki, hapo kwenu Ruiz. Pale kwa Kamlima. Nikaenda nikanunua. Unajua uko na 500 na ujui utanunua nini, na hiyo pesa ni mingi sana ya mtoto wa standard 8. Na madhe hakujua.
Nanunua peremende.
Nikaenda nikaificha mahali kwa mchanga. Ninaenda ninanunua madazi 10, tropical za 20.
Kalori
Ninajikuta niko karibu 450.
kinde.
Nimenunua kila kitu ya ihesi ya rika yakwa, nazinunulia na bado niko na mapesa. Nikashindwa hii pesa kwenda nayo nyumbani nitakamatwa, nitapeleka wapi hii pesa? Siwezi peana, nikipeana nitaulizwa ulitoa wapi pesa na uko shule. So nikaenda nikachimba kashimo, nikaiweka mahali. Mifuko iko hivi na maswiti na mandazi na masamosa. We, usifanye hivyo. Sasa hivi unaniangalia hivi. Wiki, huyu jamaa ninamsuspect. Wakati nilificha mahali, shida ilikuwa niliona kama ninajulikana, ni kama mtu ananichungulia nikificha. Nikahakikisha nimechange hata hiyo barabara. Nikienda shule hata si, nilikuwa na kitu kaungu ndani yangu. Nilichukia hiyo kitendo hata nikabadilisha. Sikuwa napitia ile ya rami, nilikuwa napitia ile ya kwenu kwa wiki ya Wamwere hiyo.
Ili mtu asiniangalie na macho suspicious, aone yule mtu, kuna yule kijana anapitia pale sana. Nika make sure nimebadilisha. Na nilitoroka hapo kama miezi 2. Wacha pesa ziishe. Wacha nisikie hamu tena. Ile pepo ikainuka tena ya kununulia watu mandazi. Nikarudi ile barabara, tena ndathikite pesa. 100, 450. Kuna mahali nini? Saa shida ilikuwa majani ilimea, hata sikumbuki ni wapi nilificha. Sasa ulikuwa unanikuta leo ninachipua. Nginya andu makari mwanake ũrĩa agũrũkire. Anachipua chipua kwa majani ni nini? Na sikupata mahali nilificha. Hata kuna wakati ulikuwa unafilisika unasikia kama utaenda utafute mali. Na ndikaire andu ndaigĩte. Ũrohara ũgathiĩ gũcaria mbeca handũ aithĩte. Wazee wanaweza kukwambia wakati hauna kakitu unaenda unapiga tero makoti yako yote ile ulivaa sana. Eh? Ni mimi tu unafanyaga hivyo ama hata wewe? Unafanya
Hii.
Eh? Mama Liz. Mkiwa na Mama Liz. Mama Liz, kuna ripoti iko hapa. Yaani unakuwa hauna kakitu, unaenda kwa hanga, unaangalia hii koti, unaona kama nilikula na unakuta haina, unaenda hii koti ingine mpaka unaanza kwa trouser. Mpaka ile wallet ulitupa unaangalia nilitupa ikiwa na kitu ama kulikuwa na nini. Umewahi, kuna mtu ambaye jikuta hiyo?
Unapata kinde.
Wamama wanapiga tena. Eh? Ni hopeless. Siku hizi kupata kitu umesahau kwa trouser ni hopeless. Bwana asifiwe sana. Wakifua si wanaangalia. Eh? Ama hawachangi?
Wanaangalia. Wanachungulia kwa mfuko.
Hujaifua ukakuta noti ya ngiri hapo nyuma?
Oi, imeshota.
Eh?
Ilikuwa wakati wa Moi.
Hii makelele yote imetoka wapi? Lois, unakutaga? Oi. Ukora mtukua.
Hawawezi tuambia.
Mbona watu wanapiga makelele kanisani? Especially wamama. Madhabahu yale ya mbele yaliwekwa na wazazi. I want us to declare today. I want us to make a prayer of declare. Ah, ni saa ngapi?
Saa 8 na 15.
Saa 8 na
15.
simama na miguu yako. Hata siombi.